Haleluya, makofi kwa Yesu. Haleluya, makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafundisha kwa ufupi alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo Mungu anataka ulijue siku ya leo ni juu ya near success syndrome, ishara ya kuonyesha kwamba unafanikiwa alafu haufanikiwi. Kuna kitu Mungu anataka ukakijue siku ya leo. Na usikia uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Naona malaika wanapanda na kushuka mahali hapa. Naona malaika wanapanda na kushuka. Near success syndrome, na andika, usiposhughulikia mbegu utasumbuliwa na tunda. Usiposhughulikia mbegu utasumbuliwa na tunda. If you don't deal with the seed, you will struggle with the fruit. If you don't deal with the seed, you will struggle with the fruit. Rapashaka. Rapashanda rapasikiriamanda. Rapakuriazanda rapashaka. Ninaona njia imefunguka kutoka mbinguni, alafu ninaona Mungu ananiambia naenda kuwainua watu, naenda kuwainua watu, naenda kukuletea watu. Nasikia sauti inasema naenda kuinua, naenda kuinua na kubariki watu. Watakatifu, msichoke. Usichoke kumwabudu Mungu ukiwa nyumbani. Kaa chini masaa mawili matatu abudu. Kaa chini abudu. Wakati unanisikiliza hapo ulipo kwenye kiti unaabudu, unaachilia moyo wako, unamimina moyo wako. Watakatifu, people are making bad decisions because we lack the voice of God. When we lack the voice of God, we cannot endure. When it is painful, you will give up because you don't hear the voice of God. You are making decisions that will affect a generation because you don't hear from God. Lakini ukimsikia Mungu hautakata tamaa. Ukimsikia Mungu hautachoka. Ukimsikia Mungu utamuona, maana kusikia kunaendana na kuona. Yes. Tasoma maandiko mawili alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ananiambia vita ya kukaribia katika mafanikio ni vita ambayo ni kati ya mtu na nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimwengu wa roho, shetani ametumia figa ya nyoka kama figa ya kushindana na utawala ama hatua za mwanadamu. Unaposikia katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema kwamba uzao wako utashindana na uzao wa nyoka, na yeye atakuuma kisigino. Maana yake atakuuma hatua, atashindana na hatua. Na near success syndrome maana yake unakaribia kupiga hatua ya breakthrough, lakini joka nua kinyume na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Mwanzo alikuwa nyoka, katika kitabu cha Ufunuo alikuwa joka. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza kwenye kitabu cha Ufunuo anaitwa dragon. A dragon is a very big snake. Bwana Yesu asifiwe. With wings and that splits out fire. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo alikuwa mdogo tu. Nini Mungu anakuambia? Usiposhughulikia near success syndrome zikiwa katika hali ya udogo, utasumbuka na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Usipomshughulikia nyoka akiwa kama Mwanzo 3:15, utashughulika na joka la Ufunuo 12:7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, hilo joka sasa limegraduate, limekuwa kubwa, na kila linaposhambulia ndani unasikia kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachoniambia leo, you will pray when holding your stomach. Utaomba ukiwa umeshikilia kizazi chako mkononi, ukiwa umeshika uzao wako, wale ambao wanakutegemea, wale ambao wanamwabudu Mungu kupitia wewe. Tulifundishwa kwamba watu wanaweza wakamwabudu Mungu kwa niaba ya taifa. Yaani mtu mmoja akainuka mahali pa juu, nilifundisha nadhani kwamba wewe unaweza ukainuka ukamwabudu Mungu kwa niaba ya wengine. Maana yake nyingine ni kwamba familia yako ipo hapa saizi. Wewe unainua ibada kwa Mungu, lakini sisi tunakuona uko peke yako, lakini familia iko hapa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama ambavyo unakumbuka tunasikia mababu waliinua ibada kwa mizimu na leo ime affect generation. So means worship can affect a generation, seen and unseen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake walipoabudu sisi hatukuwepo, lakini tulienda kwenye ibada tukaona manifestation ya mizimu. Maana yake sio sisi tulioabudu, lakini ikapata uhalali kuingia kwenye familia. Roho Mtakatifu anaweza kuingia kwenye familia yako kwa sababu wewe unaabudu. Roho Mtakatifu anaweza kulinda watu wasioomba kwa sababu yupo mwanafamilia wao anayeomba.
Yupo mwenzao ambaye anaenda mbele za Mungu wakati sisi tunaimba, yeye ana connect na Roho Mtakatifu. In that time wote walio kwenye subjection yako wameconnect na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini hilo? Mtakatifu, anza kushughulika na kila mbegu unayoiona ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Hiyo mbegu unayoiona isiyo sahihi, usipoishughulikia itapandwa, na ikipandwa itamea, itakuwa mche. Ikitoa matunda utakuwa kazi ya kushughulika, kwa sababu hakuna mti unatoa tunda moja. Bwana Yesu asifiwe. Miti mingi tulionayo duniani, utapanda mbegu moja, lakini miti yake itatoa multiple fruits, multiple destruction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo ukashughulike binafsi, ukiwa unaomba umwambie Mungu, nguvu uliyoweka kwenye kisigino changu cha kushughulika na falme za giza ikafanya kazi. You can have power but it is dormant. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na nguvu kama hicho chumba hapo saizi nimetoka nimezima taa, umeme huko haufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo umeme hatujawasha haufanyi kazi, unatakiwa uapply faith in a certain place. That is when that faith is going to work. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zikaje kwenye hatua zako. Fikiria watu wengi waliookoka wanaombea sana utendaji wa mikono yao, lakini ni wangapi wanaombea hatua za miguu yao? Ni wangapi wanaombea kule Mungu alipokusudia wawepo, wawepo kwa wakati? Mtakatifu, ukiwa sehemu isiyo sahihi hauwezi kukutana na watu sahihi. Wewe ni shahidi, labda umekuja Yada umepata marafiki sahihi. Umekuja Yada umekutana na ndugu kabisa, mmeconnect mpaka mmekuwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. It's because you were on the right place at the right time. When you are in the wrong place, the wrong people will come. Bwana Yesu asifiwe. When you are in the wrong place, kwa hiyo shetani anapambana, ni either ukutane na watu wasio sahihi ama uwepo mahali pasipo sahihi. Na ukiwepo mahali pasipo sahihi, vitu vitakavyotokea katika hiyo sehemu pia ni watu na makusudi yasiyo sahihi. Mfano sasa hizi usingekuwa kwenye ibada, kama Mungu ameshakuhudumia mpaka dakika hii, maana yake alikuwa ameshaweka nafasi yako ya kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika nafasi hiyo haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa haupo kwenye hiyo nafasi, umekosa ile huduma, kuna kitu kingine kinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitaweka wadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, wewe utauponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kusimama kwako kwenye kusudi kuna afekti utawala wa nyoka. Maana nyoka atapigwa kwenye kichwa ambapo unakaa utawala, lakini wewe ukizubaa unashambuliwa kwenye hatua. Maana yake macho yako ya kiroho yanatakiwa yamuone ashambuliaye kisigino chako, kwa sababu wewe ukisimama ufalme wa Mungu unakuwa established. Bwana Yesu asifiwe. You are the establishment of the kingdom of God on earth. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni ukuhani umeubeba ndani na ufalme umeubeba ndani. Kama umebeba ukuhani na umebeba ufalme, kwa nini unakata tamaa? Kwa nini hauzimanifesti nguvu za kifalme ndani yako? Ni mara ngapi unaombea ufalme na upriest ulio ndani yako, kingship and priesthood iliyo ndani yako? Ni mara ngapi tunainua mbele za Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mungu anajua limit zako. Roho Mtakatifu anajua limit zako. Unavosikia ndani anajua kwa sababu yuko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes unatakiwa kukaa mbele yake kuexpress feelings, not only words. Maneno yanaweza yakakufail wakati una express feelings zako, ukajikuta umejiexpress kwa namna isiyo sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muda tunatakiwa tukae chini. Unafikiri Mungu hajui tunayohitaji? Anajua sana unachokihitaji. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka tu ukae chini uka express how you feel through worship. Kwenye kuabudu ni wakati ambapo hisia za Mungu na za mtu zinashikamana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuabudu ni wakati hisia za mwanadamu na hisia za Mungu muumba wake zinakuwa pamoja. That is what we call worship. Maana yake umesubmit na yeye ana pour out how he feels about you. Unasikia a certain way. Huwezi kusikia namna hiyo ukiwa kwako, ni ambapo kwako utapageuza sehemu ya ibada. Utausikia uwepo wa Mungu, maana yake Mungu yuko mahali hapa. Kwa wale ambao wanaelewa kwenye ulimwengu wa roho, hata pepo likiwepo sehemu unajua, unasisimuka, unasikia hofu, unasikia hali kwamba kama kumepunguka. Kuna namna unasikia. Ndivyo ambavyo Mungu pia akiwepo sehemu unasikia. Tumia, use the presence of God to crush the serpent.
Use the presence of God to crush the snake, because if you don't crush a snake, you will deal with the dragon in the future. And God does not want you to deal with the dragon. He wants you to crush a snake at its infancy. Mungu anataka ukashughulike na nyoka katika udogo, na ndio maana leo napolimalizia hili somo tutakuwa na warfare and intercession. Maombi ya vita ya kuponda hicho kichwa cha nyoka na kukisambaratisha. Nyoka anayezuia uchumi, nyoka anayezuia huduma, nyoka anayezuia kitu chochote kwenye maisha yako, kumkata kichwa na kumseparate kabisa, kumkatakata, kumtupa huku na huko, ili mambo yako yaanze kutokea sasa hizi. It's not the will of God to tempt you beyond the way you endure. Ya Mungu kukujaribu zaidi ya kiasi chako cha kuvumilia. Sasa hizi unaanza kutamka mambo magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatamani sana akashughulikie hilo jambo. God is good. Ufunuo 12 mstari wa 7, tunapoingia kwenye war intercession, maombi ya vita yenye uhalali, sio tu maombi ya vita, maombi ya vita yaliyopewa uhalali na Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake. Mstari wa 8 anasema, lakini hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuingia katika kuomba, na maombi tunayoomba ni juu ya hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Hatua zako zikaelekee pale Mungu alipokusudia. You need the anointing in the place of war. You don't have to fight without power. If you fight without power, you will be turned to a slave. Goliati aliwaambia wana wa Israel, alipima nguvu yake na mwanajeshi mmoja mmoja wa Israel, akasema atakayenishinda mimi, sisi tutawatumikia, lakini washinda nyinyi mtatumikia. Kwenye maombi ya vita unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye utumwa kama haujapata uhalali. Ndio maana unashauriwa kama haujaongozwa kuomba maombi ya vita, usipigane, abudu. Wakati shetani anakushambulia, achilia ibada, kwa sababu unayemwabudu atakupa majibu. Lakini kama haujapata uhalali wa kushambulia, do not attack something you don't have information about. Ndio maana kuna watu wanaingia kwenye maombi ya vita, wakitoka wanapoteza vitu. Ndio maana kuna watu wanaingia kwenye maombi ya vita, wakitoka hisia zinawatoa katika mlengo wa Mungu. Unajikuta kwa sababu ya maombi ya vita huna tena hamu na Mungu, kwa kuwa umemaliza nguvu zako kidogo za kujishikiza wewe mwenyewe vitani. Bwana Yesu asifiwe. Many people went to the prayer mountain and came back with wrong information. Sio kama unajua hilo. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alifunga siku 40 kavu. It's a true story, 7 to 10 years ago. Alifunga siku 40, siku ya 38 akaja mama mlima wa maombi. Mbibi amebeba kuni na mtoto wake. Wakamwambia, baba tusaidie kutwika, kwa sababu ameshaziweka hapo anataka kuzieleka. Yule baba akachukua zile kuni, akaona kwa sababu hao ni wamama na mtoto, mimi kama mwanaume niwasaidie mpaka pale. Akazitwika lake. Siku ya 38 nguvu ametoa wapi? Mungu amemsaidia, akachukua akabeba kutoka hapa mpaka pale. Akageuka nyuma, yule bibi na mtoto wamepotea. Na kutoka hapo mapepo saba yakaanza kumtesa. It's a true story. Alienda kwenye ibada kwenda kufunguliwa. Alienda kufunguliwa hapo ametoka mbali sana. Nisikilize mtakatifu, kasome Biblia, utakuja kugundua Biblia inasema alipokula roho yake ikamrudia. Si unaelewa? Alipokula roho yake ikamrudia. Maana yake alipokuwa katika kufunga roho yake ilitoka searching for things in the spirit. Narudia, wakati umefunga nafsi yako inatoka kutafuta maarifa. Usifunge zaidi ambavyo Mungu amekuelekeza. Usifunge kwa sababu una hasira. Usifunge kwa sababu unataka kuprove something. Many as ministers of God tunaendaga 40 ili tuje madhabahuni tusimulie. Nimefunga siku 40 ili watu wakuone. Usije ukaenda ukarudi na majibu yasiyo sahihi. Mtumishi ameteswa sana na mapepo na ameenda kuombewa, amelipuka, pepo zikatoka. Mapepo yakamlipuka. Yalipomtoka akarudi kwenye huduma na huduma ikainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nini nataka nikufundishe? Ukiona unashambuliwa sana kwenye ulimwengu wa roho, tulia kuabudu.
Katika kuabudu, shetani anaweza kukaa sehemu nyingi, lakini si kwenye uwepo wa Mungu. Katika kuabudu, Mungu atasolve vita ambazo wewe haujazipigana. Katika kuabudu, Mungu atapigana sehemu ambazo hata kushirikisha kama amepigana. Katika kuabudu, Mungu atakushindia vita, utakuja kugundua umeshinda kabla ya kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka nikwambie, tunapoomba maombi ya vita hapa ni kimaelekezo kabisa kwamba today we are crushing the head of the serpent. Tunakicrush kichwa cha nyoka, ndicho tuma. Na nataka nikwambie kuanzia leo kuna matokeo utayaona kwa jina la Yesu. Kuna vitu utaviona kwenye huduma yako, kuna vitu utaviona kwenye maisha yako binafsi, kuna vitu utaviona kwenye kila eneo la maisha yako, kwa sababu kichwa cha yule nyoka kimekuwa exposed na kinakatwa kwa jina la Yesu. Do not give up in Jesus' name. Do not give up in Jesus' name. Fight the good fight of faith. The good fight of faith maana yake napigana, lakini zaidi ya kutumia silaha natumia imani katika vita. Maana yake tunayepigana, Biblia inasema silaha za vita vyetu si vya damu na nyama. Maana yake kama si vya damu na nyama, sivioni, ninavitumia lakini sivioni, na adui yangu simuoni, lakini matokeo ya uwepo wake kwenye maisha yangu nayaona, na matokeo ya ushindi wa Mungu wangu kwenye maisha yangu ninaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Naona bawa la malaika linapepea hivi, na nasikia neno ushindi, nasikia nisi, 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 Jehova nisi, Jehova nisi. Maana yake bendera ya ushindi. Bendera ya ushindi imeshasimamishwa. Nasema bendera ya ushindi imeshasimamishwa. Na nahubiri huku naona kichwa cha nyoka wa kijani kinapasuliwa. Moja ya vitu vinavyoashiria kwamba unaingia msimu mpya kwenye maisha yako ni kuona umeua nyoka physically ama spiritually. Ujue unaingia msimu mpya. Miaka mingi sana nyuma nilifuatwa na kijana wa Kiislamu, Bwana Yesu asifiwe. Na aliponifuata akaniambia, mtumishi, nahitaji maombi kwa sababu unavyoniona ni kijana kama wewe, siwezi kubeba hata kilo 20 na nahisi kufa. Kwa nini? Nikamuuliza. Akaniambia nahisi kufa kwa sababu ndani yangu nahisi hakuna kitu chochote na afya yangu ni mbaya, isipokuwa nikitaka kufanya dhambi napata nguvu. Nikitaka kufanya dhambi napata nguvu. Kwa hiyo dhambi naiweza, lakini hata kwenda darasani nashindwa, hata kwenda kwenye kazi zangu nashindwa. Hata ni mpiga picha mmoja mzuri sana, habari mzuri, ananiambia hata kwenda kwenye uandishi wangu wa habari nashindwa. Nilimwombea muda mrefu sana, akatapika sana, alitapika sana. Lakini alichonishuhudia kwao ni Kondoa Irangi. Alichonishuhudia ni kwamba matatizo yao yalianza walipoua nyoka kama garden. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yao walikuwa na frame 10 zimekuwa ziko hapo na zina biashara, lakini the moment they killed the snake pale kwenye garden, maduka yalifunga, wazazi wakaanza kuumwa na yeye akaanza kuumwa. Lakini ananiambia kilichoniuma leo mpaka nikakutafuta mtumishi usiku, maana tuko kwangu hapo ni usiku. Ananiambia kilichonifanya nikutafute mpaka usiku, wadada wawili wamenitamkia neno kwa utani. Ni kweli na utani nao, lakini wamenitamkia neno moja la kufanana ambalo hata mimi nimelisikia ndani, ndio maana nimekuja kwako haraka. Wameniambia wewe unakufa wewe. Na nijisikia vibaya, nikatoka hapo, mwingine akaenda kuniambia wewe unakufa. I felt so bad. Nikamtafuta mwenzangu, alimtafuta mtu ambaye alikuwa ni Praise, ambaye alikuwa anajuana mimi. Nilipomwombea akaokoka, akasimama na mpaka anafanya street evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Ameokoka na hakufa na nguvu zikarudi, vitu vizito akabeba. Nachotaka nikwambie, the spiritual battle is real. The battle between a snake and a human is real. Bwana Yesu apewe sifa. The battle between Satan and humanity is so serious. You have to get serious in war. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe kuwa serious leo. You will crush that head and things will happen in Jesus' name. You will crush the head of the serpent who is against your ministry, who is against your finances. Na kuanzia hapo utaanza kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Simama pale ulipo.